Kwanza Lameck, mimi nikupe pole na msiba.
Asante sana, nashukuru kwa kupoteza katibu wangu ambaye ni mtu ambaye anatusaidia kwenye mpira wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini Mungu amempenda zaidi. Asante sana.
Utamkumbukaje?
Msanifu alikuwa ni mtendaji. Msanifu alikuwa mtendaji kwenye mpira na alikuwa ni mtu wa kujitolea katika mpira wetu kwa ujumla wa Tanzania. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ipo sahihi, ni mtu ambaye amenyoka, akikwambia ni moja ni moja. Kwa hiyo kwenye mpira tunataka watu kama hao ambao wapo tayari kujitolea kwa ajili ya kuona mpira unakuwa na mpira unaenda zaidi, na viongozi kama wale tunahitajika katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tumepoteza mzizi wa mpira wa Tanzania, mtu ambaye alikuwa tunahitaji na taifa bado kunahitaji sana mtu kama Msanifu katika mpira wetu wa Tanzania.
Pole sana, lakini kuna jambo sitaweza kuliacha. Wewe kama kiongozi, leo kuna kitu ambacho nimekiona sijakipenda. Nimeona mashabiki wa Yanga wamekuwa peke yao, watani hakuna uwanjani. Labda una neno gani la kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye utani wa jadi kama zamani?
Hiyo swali mimi nadhani kama wana wa Dar es Salaam, timu zetu tunapocheza tuwe tunashirikiana kusupport timu za Dar es Salaam. Hizo zikipata ushindi tumepata Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni wasi wapenzi wa mpira katika mkoa wa Dar es Salaam, tuwe kitu kimoja. Timu zetu wacheze Yanga, acheze Simba, tuwape support timu mwenyeji ili ipate ushindi. Sasa kama DRFA tunataka vikombe vibaki ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo cheze Azam, cheze Simba, cheze Yanga, tuwa support. Nadhani itakuwa ni kitu kizuri na itakuwa maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwenye mpira wa mguu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante.